Asante na napenda tu niwashukuru vijana wenzangu na wazee wenzangu ya kwamba ni wakati ambao tumeshapiga starehe, tumeshaburudika hapa na pale, tumesha fanya yote kwa ajili ya starehe, lakini sasa ni kipindi cha back to school na bado ni kipindi cha back to job. So ninapenda niwaambieni ya kwamba endapo unajua ya kwamba unafaa kurudi shule, isikujalishe, maana shule lazima twende au ni aje, na kazi pia ni lazima twende. So kwa hivyo, kwa yule anaenda shule, enda shule kasome. Kwa yule anaenda job, enda job ukafanye kazi, manake starehe tumesimaliza na sasa kazi imeresume. Kwa wazazi ambao mnawapenda watoto wenu, wapelekeni shule, na kwa wale ambao hampendi watoto wenu wasome, nadhania ama naomba ya kwamba serikali iingilie kwa hili na ikaweze kuwapeleka watoto wenu kwa lazima, na wazazi mchukuliwe hatua, maana masomo ni muhimu. Ninaweza kuambia ya kwamba huenda huyo mwanako, huyo mtoto wako, kuna mahala anaweza kukupeleka hasa, na kuna mahala huyo mtoto wako anaweza kukutoa akupeleke hatua moja hadi nyingine. Uliyeshushwa mtoto wako anaweza kukuinua, na uliyedharauliwa mtoto wako anaweza kukuheshimisha. Majibu yake ya shule huyatambui, lakini yeye Mungu anayajua vizuri. So kawapeleke watoto shule wakasome vizuri, ili endapo watafeli basi iwe ni juhudi lao tu, lakini iwe ni lawama lao tu, lakini si letu, na hatuombi wafeli. Pia upande wa kazi, watu ni lazima tuendelee na shughuli za kazi ama namna gani, kwa sababu kazi ndio inatujenga katika nchi hii, na kazi ndio inatufanya tunalipa nyumba, tunalipa kila bill zetu. So tuende kazi. Starehe tumeziacha 2024, zingine tutazipata 2025 December, lakini sasa hivi ni kipindi cha kuchapa kazi. Kipindi cha kuchapa kazi lazima watu tuchape, na kipindi chochote kile cha kazi lazima tukitilie maanani, kwa sababu ni wakati ambao tukisema si ya sasa, basi tunakosea. Starehe zitakuja na bado zitaisha, lakini kazi lazima iendelee, masomo ya watoto lazima iendelee, ni wako aisia. Kwa wazazi na vijana wote ambao mnanisikiza, tafadhali tufanye kila juhudi, kwa sababu hata wazazi wetu walishatupeleka shule, wazazi wetu walitutakia mazuri, labda ni sisi tuliharibu ama ni hali yao ngumu ya maisha iliharibia, lakini na sisi tusipende watoto wetu wayapitie yale tunayoyapitia, ama tusipende watoto wetu waendelee kurithi ile urithi tunaurithi kwa sasa. Sisi tunaweza warekebishia mipango zao, tunaweza warekebishia maisha yao, na tunaweza warekebishia nia zao, na kwa hili basi wataweza kupata maisha mema, wataweza kutuokoa sisi na wataweza kutusaidia na kututetea mahali, hata kama hawatatusaidia, lakini wataweza kujitegemea katika maisha yao, na wanapojitegemea maisha yao, basi hawatakuwa mzigo kwetu. Sina lingine, lakini ni hilo tu, isipokuwa kaa ukikumbuka, endapo utajitokeza kipindi hiki mtoto wako anakuhitaji masomoni, na umtetee, umsupport pahali ambapo atapenda umsupport, then itakuwa ni njia mzuri sana ya kuinua maisha yake na ya kujitolea lawama kesho, ili mtoto wako asikuje kujilaumu kwa nini alizaliwa, Ama mtoto wako asikuje kujilaumu kwa nini anateseka katika maisha. Mtoto wako anaweza kuwa ni ngazi yako ya kukuinua, na mtoto wako anaweza kuwa ni ngazi yako ya kukupeleka katika makao ya juu zaidi. Pia vile vile mtoto wako anaweza kuwa ni ngazi ambayo ni ya kukutoa katika kudharauliwa na kukupeleka katika kuheshimiwa. So usiogope wala usiseme oh, sijui unapoteza pesa shule. Hapana, wakati umepoteza pesa zako kwa starehe za Disemba, umezipoteza kwa ulevi, umezipoteza kwa raha, umezipoteza kwa starehe tofauti tofauti, lakini hazitarudi. Lakini zenye unaweka kwa ajili ya mtoto wako aende shule, zitakuwa ni pesa ambazo unahifadhi. You are just investing in your daughter or son's education ili aweze kukusaidia kesho. So tafadhali hili litilie maanani. Kumbuka kuchapa kazi. Ni kazi ilikutoa mahala ulitoka, ama ni kazi ilikufanya utoke mahala ulitoka ili ukuje kuitafuta. So tafadhali eka kazi yako mbele, eka familia yako mbele. Turudi sasa into the normal life, manake life ya starehe imekwisha na sasa ni life nyingine ambayo ni ya kung'ang'ana na kuchapa kazi. Usisahau ni wako Isaiah aka Wanyonyi. Tupatane tena kipindi kingine.